Hatutakaa tuchague mbunge wa Mengwe, hatukuwahi kuchagua mbunge wa Tarakea, hatujawahi kuchagua mbunge wa Mashati japo Ngalaya anatoka Mashati, hatujawahi kuchagua mbunge wa Useri japo Salakana na vile vile maskini wanatoka Useri. Mbunge anapochaguliwa ni wa Rombo yote, na Warombo wote ni watu wake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tarakea nawaambia, kwanza msiniambie kwa vile natoka Tarakea nilete hela nyingi Tarakea. Wewe semeni vigezo vingine. Mimi sio mbunge wa Tarakea, mbunge wa Rombo. Na waliokuwa wanaleta maneno maneno huku ya uongo Mengwe, nikawaambia ni maneno yale yale yalisababisha tukamwacha Mramba mara mbili. Leo ukiulizwa mbunge bora kuliko wote waliowahi kukaa Rombo ni Basil Pesa Mbili Mramba. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini nawaambieni sio Warombo alipiga chini Mramba, ni wale wachache wanaojua propaganda. Wanaweza kwenda wakasema Mkenda anatoka Tarakea, pesa yote imeenda Tarakea, ili huku ivurugike. Sasa hivi wanapita Tarakea, mmemchagua amewaletea nini sasa? Mambo yote amepeleka Mengwe. Hatutakubali propaganda. Chuma kiko mjini, hakiumbishi propaganda. Tutayasema na tutaendelea kuongoza vizuri. Rombo oye! Wewe shida yako porojo maendeleo, porojo maendeleo. Na Tanzania ni nchi moja. Rais wetu atatoka popote Tanzania, bara au visiwani. Hatutamhukumu kwa kutoka bara, hatumhukumu kwa kutoka Zanzibar. Tunampima kwa maendeleo, na yeye ameujaza maendeleo na kuacha na change. Samia oye! Samia oye! Asituambie mtu awe mwanamke awe mwanamme, wewe ni kiongozi wetu. Tunachotaka nini? Maendeleo. Walioleta porojo tukamwacha Mramba, wameleta porojo ili Mkenda sio mtu wa Mengwe. Eti sasa Mengwe tulete mtu wetu. Tusiumbishwe na maneno ya porojo dhidi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jiulize, kwenye kata hii ya Mengeni, lami yenu hii hapa, unasikia Lower Road inawekwa lami, aliyeelekeza fedha zitoke ni nani? Si Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tutampima na nini? Sikutuletea maendeleo au porojo? Tujiulize, Rombo hapa Mengwe, kata ya Mamsera ilikuwa haina sekondari. Tumefata fedha, tumejenga sekondari ya Mangi Wingia. Anayeelekeza na kuidhinisha bajeti ya serikali iendeje anaitwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutampima vipi? Tutampima kwa sekondari aliyojenga au tutaambiwa huyu sijui hatoki Kilimanjaro, hatoki huku? Tutampima na nini? Maendeleo au porojo? Miradi ya maji hatujamaliza tatizo, lakini kwa mara ya kwanza tumeongeza bomba la inchi 9 kutoka Mto Wona kwenda Kitasha kwenda mpaka panaitwa Jamboni kwa ajili ya kuongeza maji. Bomba moja limeshashuka kwenda Holili, kisima kimoja Holili tumechimba, mradi mwingine umeanza Rongai, tumeongeza na mradi mwingine, na visima vitano tunachimba kwa ajili ya kumaliza tatizo la maji Rombo milele na milele, amina. Kwa hiyo nilivyotoa zile takwimu za Rombo, zogo, watu wakaanza kusema kumbe Mengwe tulidanganywa. Wakawaambia baadhi ya watu wapiga porojo, wengine humu humu ndani, kikulacho kiwapi? Kwamba jamani, sasa hivi sasa ni Mengwe, maana hatuna maendeleo. Kwa nini wamesema ni wa pili? Wakaenda kuomba takwimu, wakaenda kwa mkurugenzi akamwambia ni kweli ni hizo, na bado kuna nyingine za TARURA hamjaziona. Barabara umesikia alikuwa anazungumza Mheshimiwa Msarie, ile fedha anasema ya mbunge. Sasa mimi ndio naenda kupiga mguu hii barabara, jamani, nisipojenga twafa. Tumeenda Dodoma anapigia kelele, Dar es Salaam anapigia kelele. Mimi mbunge wa Rombo yote, sio mbunge wa Mashati, sio mbunge wa Tarakea, sio mbunge wa Useri, sio mbunge wa Mengwe, sio mbunge wa Mkuu, ni mbunge wa Rombo. Fedha zimekuja hizo, wakaambiwa hizo hazijajumlishwa huko. Unajua Msarie, Hazijajumlishwa humu. Hizi tunasema bilioni 3.5, hamna hela ya TARURA humu. Hii ni hela imepita kwa dedi. Ya TARURA inapita kwa dedi moja kwa moja, inakuja kama agency humu. Sasa niwaeleze huu mgawanyo wa fedha, na wenzangu watarakia wasikie, wasio wakaseme nimewaacha kwenye mataa. Mbona sisi tuko wengi, hujatuletea hela nyingi? Kila mtu amepata. Hapa fedha zinakuwa nyingi kwa sababu zifuatazo. Moja, ile shule ya Mangiwingia tulitaka kila kata Rombo iwe na sekondari. Inabaki kata moja tu ya Rongai, lakini Rongai ni hifadhi, kwa hiyo ni changamoto kidogo, ndio tabaki haina sekondari. Sasa kata zote Rombo zina sekondari. Project ilianza Mramba, wakati tulipopigwa porojo tukamwacha miaka 10 ya kuongezeka shule hata hii. Hata hii CCM imerudi miaka hata 5 haijafika, tukasema tujenge shule pale, tumekamilisha, inaitwa shule ya Mangiwingia. Mji mkubwa wa Rombo ni Holili, mji mkuu wa Rombo ni Mkuu. Kama ilivyo mji mkubwa wa Tanzania ni Dar es Salaam, mji mkuu wa Tanzania ni Dodoma. Tukasema huku Holili vijana wengi mashamba hamna, lazima tupeleke na shule nyingine. Tumejenga na sekondari nyingine kule Holili, kata ya Mengwe. Sio hivyo tu, siku tunamzika Bazili Pesa Mbili Mramba, nilikuja, nilikuwa waziri wa kilimo, pale mbele ya mwili wake nikasema, naahidi nimepata ubunge, nitapambana. Baba umelala, lakini nitapambana kazi ulioacha. Nitaanza na zile shule ulianza hazijakamilika, nitapambana zote zikamilike. Shule mojawapo Mahida iko Mengwe. Ile shule alifungua Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ili iwe form 5 na form 6. Tumemaliza ukarabati, tumeweka vitanda kila kitu, tuna form 5 na form 6. Miaka 10 Mramba ameondoka, hamna chochote. Miaka 5 haijesha, tumerudi, tumemaliza pale ni high school. Kuna shule ya Keni. Ile gorofa kwa kweli mimi nilikuwa naona aibu sana. Kila nikipita barabara najua liko hapo njiani. Gorofa lilijengwa kwa nguvu za Warombo, wananchi pamoja na Rombo Development Trust. Kina Ernest Masao wamesimamia ile shule kujenga na Mramba. Inajengwa inajengwa, ile porojo ilipopigwa tukawachana na Mramba na shule ikabaki pale pale. Tumerudi Keni form 5 na form 6, Maida form 5 na form 6. Mkuu ni makao makuu ya Rombo, lakini ilikuwa haina kituo cha afya. Mkuu ni makao makuu ya Rombo, lakini haina jengo la halmashauri. Mkuu wakati ukiwa diwani babangu, tena shukuru sana umekuja. Shikamoo. Wakati ukiwa diwani, Mkuu ni makao makuu ya wilaya, haina nyumba ya mkurugenzi wa maendeleo. Kwa hiyo tumetenga fedha kujenga kituo cha afya, kimekamilika, kinaanza kazi, na sasa hata kina mama wanaweza wakajifungulia pale Mkuu, kwa sababu naye Mkuu kama